Yes, mambo vipi mtu wangu wa nguvu, mimi hapa Swaibu Hassan Jiliwa wa JIRIWASS TV na hii ni JIRIWASS TV. E bana, mwaka jana tarehe 23 mwezi wa 12, akaunti yangu ya YouTube ya JIRIWASS TV ambayo ndio ilikuwa akaunti kubwa ama channel kubwa ilidukuliwa kwenye mtandao wa YouTube na ikawa ipo mikononi mwa hao hackers. Lakini kwa jitihada za kwangu pamoja na YouTube tulifanikiwa kurejesha chaneli hiyo, lakini chaneli ikaja ikafutwa na YouTube. Kwa sababu walofanya ifute tena baada ya kunirejeshea channel, wanadai kwamba ilituma contents ambazo hizo contents zilikuwa nje ya maadili yao, kwa sababu wanakuwa na zile kanuni, sheria na taratibu wanazoziweka kwa video ama kwa watumiaji wao wa mtandao wa YouTube, hasa hasa kwa upande wa content creators. So zile video ambazo zilitumwa wale hackers, yani walivyo haki account yangu, walikuwa wanarusha video zinahusiana na mambo ya cryptocurrency. Kama unavyokumbuka wale jamaa wanafanya hivyo hivyo. Kwa mfano kama juzi ile channel ya Diamond Platnumz nayo ilidukuliwa, lakini walifanya hivyo hivyo. So ya kwangu pia walivyoidukua wakawa wanaenda live kwenye mambo ya cryptocurrency, walikuwa wanarusha matangazo ya design ile, lakini baada ya kurusha matangazo YouTube walivyonirejeshea channel wakaifuta kwa sababu ilirusha video zinazohusiana na mambo ya cryptocurrency. So hiyo ilifanya channel yangu iweze kuwa terminated, na nilijitahidi kuapply kuapili kivyo vyote vile, wakaja wakagoma kwamba haiwezekani kurudishwa tena kwa sababu imevunja sheria, kanuni, taratibu za YouTube. So sijachoka, nikaendelea kuwasumbua tena na tena. Sasa siku ya juzi bana, kwa sababu nilishakwisha kuwa DM kwenye mtandao wa Twitter ili kuweza kupata support kutoka kwao, na tukachati tukashindwana, kwa sababu waliniambia channel haiwezi kuwa installed again, kwamba haiwezi ikarejea tena, na ndipo nikawaomba sana kwamba sijafanya kosa, wale hackers ndio walituma hizo video, hebu angalieni, kwa sababu nyie ndio mna database nzima, mnajua kila kilichoendelea, mnajua location iliyokuwa imetuma hizo video na mnajua location yangu, so jaribuni kufanya modifications zozote hapo mambo yaende sawa. Basi walinitumia form, ile form kiujumla ilikuwa ndefu sana, ilikuwa ndefu sana, lakini nikajaza ile form. Sehemu ya malalamiko pale niliwalalamikia vibaya kwamba kiasi kwamba niliona kwamba nimeikosa, kwa sababu kuanzia mwaka jana mwezi wa 12 tarehe 23 yani 2020 mpaka leo tarehe 20 na mwezi wa 4 2022, kwamba ni zaidi ya miezi 5 sasa hivi. So miezi 5 bila kuwa na channel yangu ya YouTube ni muda mrefu na nilishakata tamaa kabisa. So niliwasumbua wa jamaa kiujumla, akanitumia ile form na hiyo form nikaijaza, nikaweza kurejesha hii channel yangu ya YouTube. Kwa mpaka sasa hivi bana, channel ya YouTube ya JIRIWASS TV ile main channel ama channel kubwa inapatikana. Kwa nyie ambaye sasa hivi tunatafutana kwenye channel ile ndogo, endelea kusubscribe, endelea kukeep support kwa sababu tutakuwa tunarusha vitu tofauti tofauti huku na kule. So sio mbaya sana kwa sababu mzigo umerudi, tuendelee kupiga mzigo huku na kule kwenye channel mpya pia tuendelee kupiga mzigo. Lakini kama umehakiwa channel yako ya YouTube ikishahakiwa, cha kwanza ni kushauri tu, kama akaunti yako imepigwa chini, kwamba utakuwa huna uwezekano wa kuweza kubadilisha password ama kubadilisha kitu fulani. Wakisha kuwa na password zako, kama wamebadilisha taarifa zako, cha kutakiwa kufanya ni kuingia kwenye mtandao wa Twitter. Ukishaingia kwenye mtandao wa Twitter pale, utaingia kwenye sehemu ya searching, utasearch Team YouTube. Ile Team YouTube ukishapata jina lao utaangalia pale, alafu utaenda utawatweet ama utaingia sehemu ya kuandika tweet kwenye mtandao wa Twitter, utaandika hiyo kauli yako ama hiyo dukuduku lako kuhusiana na YouTube. Kama ni kuwapa taarifa kwamba akaunti yangu ya YouTube imekuwa hacked, lakini make sure kwamba unawatagi wale Team YouTube, watakuja kukutumia message wao DM, kwa sababu bila kuwatumia message hawawezi wakakutumia hiyo message. So wakisha kutumia ile message utaangalia kwamba channel yako imehakiwa vipi ama kama imepigwa chini kwa namna gani. So utaangalia kama mambo ya hacking, watakuuliza pale baadhi ya vitu na watakupa link, utajaza form, utaweza kulishughulikia na channel itaweza kurudi upya. So unapohakiwa usione kama umeisha ama ndio imeisha hiyo, kwa sababu wengi tulishakosa tumaini katika mambo kama haya, lakini mpaka sasa hivi goma limerudi upya na mambo yote yako sawa. So tuendelee kupiga kazi, naamini support yako itakuwa bomba sana kuweza kubaki na mimi mpaka time hapa. Naitwa Swaibu Hassan Jiliwa, tuendelea katika kuhamasishana katika mambo kadha wa kadha katika channel yetu ya YouTube.